Radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi iliyopokewa na Anas, Mungu amwie radhi, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahima. Mtume asema anayependa zikunjuliwe riziki zake na arefushiwe maisha yake, basi na aunge udugu. Hadithi hii inatuonyesha kwamba ili mtu awe na maisha marefu na ili mtu aongezewe riziki zake, basi aunge udugu. Ni sababu ya kuongezewa riziki, kuunga udugu, kuwatafuta jamaa zako mahali walipo, kesha baadaye msaidiane, mwenye tatizo namsaidia, kuwajulia hali, kuwapigia simu ala kwa meseji, likipata tatizo wewe unakuwa kipaumbele. Hizo ni sababu za mtu, kwa maneno ya Mtume, ni sababu ya mtu kurefushiwa umri na ni sababu ya mtu kuzidishiwa riziki. Kinyume chake, kuna watu leo hapo alipo hataki mawasiliano na wenzake, hataki kujulikana, hapigi simu, hatumi meseji, wenzake kwa matatizo yeye kimya, kuchangia hachangii. Kufanya hivyo ni sababu ya kuwa na maisha duni, kuwa na riziki zilizofinyo, lakini vile vile na kuwa na umri mfupi. Vile unapofanya mahusiano na wenzako, unaposaidiana na wenzako, unatengeneza mtandao wa kupanuka kiukoo, kiriziki, unajulikana, unakuwa maarufu na Mwenyezi Mungu anakufanya wewe kwamba ni mtu mwenye riziki nyingi, kwa sababu wewe unakuwa wakala wake Mwenyezi Mungu. Kitendo cha kujificha kwamba hutaki kuonekana, hutaki kusaidia, jambo hilo wala si ujanja, bali jambo hilo ndani yake ni ujinga, lakini unajidunisha mwenyewe.